Mtazamaji wa KTV TZ Online, leo KTV TZ Online imepiga kambi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Kubwa lililotuleta hapa ni kuangalia basi harakati mbalimbali zinazoendelea ndani ya mkoa huu wa Mjini Magharibi, lakini kama tunavyoona kuna ujenzi hapa unaendelea. Tutakwenda ndani kwenda kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi atuambie ni nini hasa kinaendelea. Na sasa tunaelekea ndani kwenda kuangalia ama kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed atuelezee harakati mbalimbali zinazoendelea hapa ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi.
Mwaka 2018 mkoa wa Mjini Magharibi umeazimia kuwa ni mwaka wa usafi na upendezeshaji wa mji. Na moja ya jambo ambalo tutalifanya katika utekelezaji ni kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anahakikisha usafi katika eneo lake. Tumeona ni vyema sasa tuanze sisi wenyewe kufanya kazi hiyo. Kwa unachokiona hapo nje ni juhudi ambazo zinafanywa na ofisi yetu ya mkoa wa Mjini Magharibi kwa lengo la kuweka upendezeshaji wa mji wetu na usafi wa ofisi yetu.
Tumeona jitihada mbalimbali za kuendeleza kutengeneza bustani katika ofisi yako mkuu wa mkoa pamoja na maeneo mbalimbali ndani ya mji. Je, kuna mpango gani wa kuziendeleza bustani za Priz na Kiembe Samaki?
Bustani ya Kiembe Samaki imeshaelezwa na kutajwa sana. Kwa sasa fedha za kuanzia tunazo takriban milioni 50 zipo katika manispaa ya Magharibi B. Tumeshawaelekeza waanze hatua za awali. Tunaamini fedha hizo hazitoshi, lakini zinaweza zikaanza. Kwa hiyo tunachowataka waanze, ili kusudi watakapoanza, yoyote atakayeamua kuja kuchukua eneo lile kwa ajili ya kuimarisha zaidi biashara atakuja kuunganisha pale tulipofika ili kumalizia na hatimaye eneo lile nalo lianze utekelezaji wa kampeni ya Mimi na Wewe.
Eneo la Kiembe Samaki ni eneo sugu linalojaa maji wakati wa mvua na ni barabara maarufu inayotumiwa na viongozi pamoja na wageni wanaokuja Zanzibar. Labda serikali ya mkoa ina mbinu gani ya kuondosha changamoto katika sehemu ile?
Barabara ya Kiembe Samaki ni kweli kuwa ni moja ya barabara muhimu sana kwa mustakabali wa shughuli za kiuchumi na za kijamii, hasa kwa vile tunaona kwamba barabara ile imeungana na eneo moja muhimu kwa mnasaba wa uchumi wa nchi yetu wa utalii ambalo ni uwanja wa ndege. Serikali imeliona jambo hilo na Mheshimiwa Rais hivi tunavyozungumza mimi na wewe ameshatoa maagizo maalum kupitia wizara yenye dhamana ya ujenzi kwamba barabara ile iweze kutekelezwa kwa ujenzi na tuhakikishe kuwa mahali pale maji hayakai. Kwa sasa wizara yenye dhamana ya ujenzi wanaendelea na hatua za uchambuzi na kutafuta mkandarasi wa kuweza kuliweka vizuri eneo lile ili kusudi kero ile ya maji katika eneo lile iondoke na mji wetu uweze kuwa na haiba nzuri katika eneo la uwanja wa ndege na maeneo mengine.
Watazamaji wa KTV TZ Online, ili uendelee kupata taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na unaweza kutufuatilia kupitia Facebook KTV TZ Online na Instagram KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.